Baada ya Stars kupata ushindi mbele ya Niger ugenini, hivi sasa hatua inayofuata ama kituo kinachofuata ni dhidi ya Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 21. Tutakwenda kushuhudia mchezo wa pili katika kuwania kufuzu katika fainali za kombe la dunia. Karibu, nazungumza na Dominic Salamba, mchambuzi wa kabumbu kutoka hapa nyumbani. Aniambia kwa upande wake nini hasa anakiona kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea mchezo huo wa pili ambao utakuwa pengine ni mchezo mgumu kutokana na ubora wa timu ya taifa ya Morocco. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziza Ali Shentembo. Niko na Bruno Kaulela, hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo na tunapewa udhamini mnono na Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani. Wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama unaweza kuwafuata Instagram @MedalMotors. Karibu, nazungumza na Dominic Salamba. Brother, upo vizuri?
Namshukuru Mungu za kwako.
Mungu anasaidia. Na bila shaka furaha inakuwa ni kubwa zaidi baada ya kutamatika kwa mchezo kule Niger, dhidi ya Niger Morocco, na tunapata ushindi wa bao 1-0.
Kimsingi ni kweli ni matokeo mazuri kwa sababu ilikuwa ni mechi ya away bila kujali kama tulikuwa tuko kwenye taifa lao, lakini ni mechi ambayo wao ndio walikuwa wanaihosti, na kikubwa ni kupata matokeo ya away. Ni kitu ambacho ni kigumu katika soka la Afrika, ni ngumu sana kupata matokeo ya away. Kwa inapotokea tukapata matokeo ya ushindi ugenini bila kujali kama ilikuwa ni kwenye taifa lao, kama sisi kama Watanzania kwa sisi ni faraja kubwa, lakini pia inaanza kutoa mwanga kuweza kuona kumbe tunaweza kufikia matarajio ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukiafikiria. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mwanzo mzuri, lakini pia inakwenda hata kuongeza confidence kwa wachezaji kuweza kuona kwamba wanaweza kupambana na wakapata matokeo, na benchi la ufundi likaendelea kujipanga na kufanya vizuri katika mechi ambazo tutakuwa tunacheza katika uwanja wetu Benjamin Mkapa ambao ndio uwanja wetu wa nyumbani.
Bila shaka kila mmoja hivi sasa ukimuuliza, kuna baadhi ya maingizo mapya kama Charles M'Mombwa ambaye anakimbia kule nchini Australia na ndiye aliyeshiriki ama ndiye ambaye amesaidia kuleta ile furaha kwa kupitia bao lake. Natamani kusikia kidogo kutoka kwako juu ya mchezo ambao alionyesha Charles M'Mombwa katika mchezo dhidi ya Niger kabla kuelekea mchezo huo dhidi ya Morocco.
Ni kijana ambaye amekuwa ana uwezo mkubwa, na hii ndiyo faida ambayo tutakwenda kuipata baada ya kuanza kutumia wachezaji wengi ambao kimsingi hawapo Tanzania. Unajua Tanzania ni nchi ambayo imepata bahati kuwa na wananchi wengi ambao wapo kwa maeneo tofauti tofauti, lakini tulikuwa tunabanwa kwa sababu watu wengi walikuwa bado hawajafikiwa. Kuna Watanzania wengi wako Belgium, wako Austria na maeneo mengine mengi, Norway, ambao pengine wangetamani kuweza kuja kucheza katika timu yao ya taifa, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna mawasiliano ya karibu, kulikuwa hakuna mpango mkakati baina ya serikali na shirikisho kuweza kuona Watanzania wote popote pale ambako wapo wanaweza kufikiwa na wakapata access ya kuja kuitumia timu ya taifa, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi kuweza kuitumikia. Lakini katika siku za karibuni kupitia wizara, kwa maana serikali, kupitia shirikisho, wamekuwa wakifanya jitihada za kuwatafuta na kutengeneza mazungumzo ya kidiplomasia baina ya Watanzania ambao wako nje lakini ambao wana uraia wa taifa lao kuweza kuja kuitumikia. Na ukiangalia miongoni mwa matunda ndio ambayo tumetoka kuyazungumza, tumeanza kuona kikosi chetu kikianza kuimarika, lakini pia hata hali ya ushindani itakwenda kuwa kubwa kwa sababu tuna vijana wengi ambao wanacheza away. Kwa binafsi ni faraja kuweza kuona sasa ile kile ambacho wengi tulikuwa tunakitamani kuweza kuona Watanzania ambao wako nje wanapata nafasi ya kuja kutumikia nchi yetu imeanza kuleta manufaa, na hii itakwenda kuamsha na wengine ambao walikuwa hawajafikiria kuja Tanzania waweze kurudi na kufanya timu yetu iweze kuwa na nguvu na ushindani, kwa sababu hata mataifa mengine tunayozungumzia, sio Nigeria, sijui wapi, si kwamba wachezaji wote wanacheza ndani, sehemu kubwa vikosi vyao ni watu ambao wanacheza katika mataifa mengine ambao wanaishi sehemu zingine, isipokuwa inapokuja kipindi hiki cha michuano hii wanaamua kuja kurudi na kuja kupambania timu zao za taifa.
Mchezo dhidi ya Niger uliutizama kwa vile ambavyo Tanzania waliweza kucheza, lakini tunakuja kukabiliana na mchezo mwingine mgumu dhidi ya Morocco ambao walikwisha kufika nusu finali katika mashindano haya ambayo tunajaribu kuyawania. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na nini hasa Tanzania anapaswa kufanya ili kuhakikisha alama zinabaki hapa nyumbani Tanzania?
Ni mchezo mgumu mgumu kwa maana kuzungumza. Morocco ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa ni bora kisoka, lakini yamekuwa yana vilabu bora, lakini yana kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza nchi za Ufaransa, ukienda Denmark na maeneo mengine, Spain na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni watu ambao walianza kupiga hatua. Kwa hiyo ile squad yao asilimia 99 wote ni quality players ambao hauwezi ukawalinganisha na vijana wetu. Lakini soka la kisasa limebadilika, haliishii tu kwenye quality ya mtu mmoja mmoja, isipokuwa linakwenda kwenye mbinu za walimu, lakini namna ya kuweza kufuata maelekezo na kuweza kujitoa katikati ya kiwanja. Na bahati nzuri tuna kundi la vijana ambao na wenyewe wamepata bahati ya kuwa kwenye haya mataifa. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mrahisi sana kwetu, mchezo mgumu, lakini pia ndio kipimo cha kuweza kuanza kuona uelekeo wa ambao tulikuwa tunatamani kuanza kuelekea. Je, tunaweza kwenda kufika? Kwa sababu leo hii hauwezi kuanza kufikiria kwenda kwenye finali Za kombe la dunia kama utashindwa kupata matokeo kwenye hizi timu kubwa ambazo mara kwa mara zimekuwa zikiingia kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo baada ya kukutana na Morocco ndio tutakuwa tuna picha kubwa kuweza kuona je, imefika hatua tunaweza kutamani sasa kuweza kwenda kushiriki fainali au bado tuendelee kusubiri subiri mpaka muda ambao utakufika ili tuweze kushiriki.
Kwa kiasi gani umeridhishwa na kile ambacho Tanzania walikionyesha kule nchini Morocco dhidi ya Niger kuelekea mchezo huu dhidi ya Morocco?
Ninaweza nikasema nimeridhishwa au sikuridhishwa kutokana na ubora wa Niger ambao wako nao. Niger ni miongoni mwa mataifa ambayo yapo chini kisoka, sio taifa kubwa kisoka. Kwa hiyo unapopata matokeo dhidi ya Niger isiishie tu kujipongeza, inatakiwa pia uangalie na kufanya assessment ya umakini kuweza kuona mapungufu ambayo ulikuwa umeyafanya. Bado tulikuwa tunafanya makosa, tulikuwa tunaruhusu mazingira ya one against one, tulikuwa tunafanya makosa katikati ya kiwanja na kwenye ulinzi, lakini pia hata kwenye umaliziaji bado hatukuwa makini. Kwa hiyo kama unakutana na Niger unapata nafasi unashindwa kuzitumia, je, unapokutana na Morocco na timu nyingine kubwa utakuwa na uwezo gani? Kwa hiyo kubwa tusichukulie mechi ya Niger kikawa ni kipimo sahihi cha kuweza kuona sahihi tumefikia hatua ya kuweza kuwa bora, isipokuwa mechi hii ambayo tunakwenda kukutana na Morocco pengine ndio inaweza ikaanza kutoa picha kubwa ya kuweza kuona kule ambako tunategemea kuweza kwenda tunafika au bado tuna safari ya kuweza kuendelea kuitafuta.
Kwa upande wako unatamani kumuona nani na nani pengine akijumuika mara hii katika ile first 11 ambayo inakwenda kukutana na mchezo mgumu dhidi ya Morocco? Tumeona sura mpya na zimelipa katika mchezo dhidi ya Niger, lakini bado pia ukiangalia katika bench zipo sura nyingine mpya na ngeni. Pengine kuna wengine ushawahi kuwatizama na ushaona jinsi wanavyocheza, lakini bado hawajapata nafasi. Unaweza ukatuambia unatamani kumuona labda nani na nani unaamini katika uwezo wake anaweza akatupa kitu kuelekea mchezo huo dhidi ya Morocco?
Nafikiri kundi lote ambalo limeitwa ni watu ambao benchi la ufundi limeweza kuona likaona ni watu ambao wanaweza kuja kuisaidia Stars, na timu nzuri inatengenezwa katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo unaweza kuona matamanio, lakini mwalimu akasiwa ameangalia mchezo katika taswira hiyo, kwa sababu kila mechi inakuwa ina approach yake. Mwalimu atakwenda kuingia na approach kutokana na ambavyo Morocco ameweza kuangalia na kuwasoma akaweza kujua ubora wao na madhaifu yao. Kwa nafikiri kubwa kile ambacho atakwenda kuingia nacho mwalimu, tuamini ndio kitakwenda kuwa sahihi, ndio mtu ambaye tumemwamini ya kuweza kufanya kile ambacho Tanzania wengi tulikuwa tunakitarajia. Kwa hiyo sisi tukae nyuma yake na kuweza kwenda kutoa support kwa yote ambaye atakwenda kuanza, tutakwenda kwa tuko happy na kuweza kwenda kupokea ambacho kitakwenda kupatikana.
Wengi huwa hatuamini zaidi katika timu yetu ya taifa. Mechi kama dhidi ya Morocco watu wanaamini bwana hii kama imeisha. Unaweza ukatoa neno hapo kwa sababu boli unalifahamu. Mechi dhidi ya Morocco unaamini kweli sisi ni kama underdog kwa Morocco na tupo nyumbani?
Kwa maana ya underdog ni kweli ni underdog, lakini haitufanyi tushindwe kuweza kujitokeza na kwenda kushangilia timu yetu, kwa sababu hatuna timu nyingine ya taifa. Timu yetu ya taifa ndio hii ya Tanzania, ndio hii, yani namna nyingine, yani hamna namna yoyote, iwe na ubora iwe haina ubora, hii ndio taifa letu moja ambalo tulipewa na Mwenyezi Mungu alitubariki kwanza kwa ni nchi yetu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama utashindwa kuona fahari kwenye kile ambacho Mwenyezi Mungu alikupatia, utakwenda kuona fahari na kitu gani? Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Watanzania kila mmoja katika eneo ambalo alipo, kwa wale ambao wako mbali waweze kuiombea timu yetu ya taifa, kwa ambao tupo karibu, kesho kwa ujumla wake tukajumuike katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukaujaze, ili kwenda kutoa hamasa kwa wachezaji waweze kuona kundi la watu 60,000, milioni 60, baadhi yao wameweza kuja kuweza kujaza uwanja. Kwa hiyo hizi ndio mechi ambazo zinakwenda kuitangaza nchi yetu, ndio mechi ambazo zinakwenda kutoa picha kubwa ya kile ambacho Tanzania wamekuwa kikiishi katika ligi ya ndani. Kwa hiyo mimi ningetamani kuona kila Mtanzania ambaye ana uwezo wa kwenda kiwanjani kesho, uwanja ujae, tuweze kwenda kuishangilia timu yetu na kwenda kuipa support bila kujali matokeo yatakwenda kuwa namna gani, kwa sababu mwisho wa siku lazima mchezo uweze kuchezwa. Lakini mimi naamini kwamba kesho vijana wetu wakijitoa kwa experience ambayo wako nayo, wana nafasi kubwa ya kupata matokeo katika mchezo wa nyumbani siku ya kesho.
Nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante sana.
Mchezo ni saa 4 kamili za usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Tutakwenda kushuhudia mechi ya pili kwa timu ya Stars na mechi ya kwanza kwa timu ya taifa ya Morocco. Ni katika kuwania kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia ambayo itapigwa 2026. Nimezungumza hapa na Dominic Salamba. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV. Tunamaliza hivyo na tunapewa udhamini mnono na Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1. Unajipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kupitia Vijana Real Estate. Hadi wakati mwingine, kwa heri.